Mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Katibu mtendaji wa Tume ya Madini nchini, Mhandisi Yahya Samamba, amesema zaidi ya 70% ya fedha zinazowekezwa katika sekta ya madini zinakwenda kutoa huduma kwenye masuala ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini, local content na miradi ya kijamii CSR. Mhandisi Samamba amesema hayo jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na wanahabari kuhusu fursa zilizopo katika sekta ya madini, na amewataka vijana kutumia fursa hizo ambazo zinahitaji wazawa wengi katika shughuli hizo.
Kwa jina naitwa Injinia Yahya Samamba, ni katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imetia msisitizo kwenye usimamizi wa sekta ya madini. Lengo ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaweza kuchangia kwa 10% ifikapo mwaka 2020-2025. Katika kutekeleza hilo, pamoja na masuala ya kikodi kwa maana ya mrabaha, ada ya ukaguzi, corporate tax na kodi zingine, lakini mwaka 2017 serikali ilifanya marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2010 ambapo iliingiza masuala mawili makubwa, swala la local content kwa maana ya ushiriki wa wazawa kwenye sekta ya madini, lakini pia swala la corporate social responsibility kwa maana wajibu wa makampuni kwenye jamii inayozunguka. Lengo la marekebisho hayo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sekta ya madini inachangia kwa asilimia kubwa sana kwenye pato la taifa kama nilivyosema hapo awali. Lakini tunafahamu zaidi ya 70% ya gharama zote zinazowekezwa kwenye sekta ya madini zinakwenda katika maeneo haya mawili ambayo nimeyataja. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, hasa vijana, kuhakikisha kwamba tunachangamkia fursa zilizopo kwenye masuala ya local content kwa maana ya manunuzi, kwa maana ya ajira, kwa maana ya mafunzo na technology transfer ambayo inapatikana kupitia uwekezaji kwenye sekta ya madini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani kupitia ilani yake ya mwaka 2020-2025 iliahidi kutoa ajira kwa vijana na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa sisi Watanzania, ambapo tunafahamu pia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kufanya ile filamu ya Royal Tour. Lengo kubwa la filamu ile ilikuwa ni kukaribisha wawekezaji kuja nchini kwetu, lakini pia ilikuwa ni kuitangaza nchi yetu kimataifa ili kuvutia wawekezaji waweze kuja kuwekeza nchini kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hasa vijana, serikali imeunda mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja. Basi sisi Watanzania kwa ujumla wetu tuwe wakarimu, tuweze kutumia nafasi hizo kuweza kuwakaribisha wale investors wanaokuja, tuweze kujoin nao kwa maana ya ushirikishwaji, ili tuweze kunufaika na sekta ya madini kwa ujumla wake. Tunafahamu kwamba local content inasema bidhaa zote zinazopatikana hapa nchini ziweze kununuliwa hapa nchini. Hii ni fursa kwa 100% kwa Watanzania kuweza kunufaika na sekta ya madini kupitia eneo hilo. Lakini kwa wale wawekezaji wanaokuja ambao waliopo na ambao watakuja baada ya filamu yetu ya Royal Tour na majukwaa mengine ya kukaribisha wawekezaji nchini kwetu, basi ni vyema Watanzania wote kwa ujumla wake tukaweza kuwakaribisha wageni, tukaweza kuwakaribisha wawekezaji, tukashirikiana nao kwa uzuri kabisa, kwa lugha nzuri, kwa uaminifu, kwa kutengeneza bidhaa bora ili kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali inakipigania basi hatuwezi kuifedhehesha serikali. Kwa hiyo kuna hili swala pia nimesema la corporate social responsibility. Hili swala kipindi cha nyuma kabla marekebisho ya sheria ilikuwa ni kwamba mgodi au mwekezaji katika miradi ya migodi anaamua mwenyewe kwamba mimi nitafanya jambo hili kuzunguka mgodi. Lakini tufahamu pamoja na kupata leseni zinazotolewa na serikali kwa maana ya mining license na leseni pengine za biashara ambazo zinapatikana kwenye halmashauri na maeneo mengine, BRELA na maeneo mengine ya serikali, lakini kuna kitu kinaitwa social license. Social license hauwezi kuipata popote pale.
Social license, wewe kama mwekezaji wa Kitanzania au mgeni, ni lazima uijenge wewe mwenyewe kutokana na jamii inayokuzunguka na kutokana na Watanzania walioko katika hiyo nchi ambao unakwenda kuwekeza. Hapo ndo utapata uhalali wa wewe kuweza kufanya shughuli zako kwenye eneo ambalo unataka kwenda kuwekeza. Kwa hiyo serikali baada ya kuona hilo, kama nilivyosema, mwaka 2017 pamoja na kufanya marekebisho yale ya local content, ilifanya marekebisho pia ya hiyo swala la corporate social responsibility, ambapo sasa hivi hakuna mwekezaji katika sekta ya madini ambaye anajiamlia mwenyewe kufanya miradi katika eneo linalozunguka. Serikali au sheria ya madini ikasema ni vyema mwekezaji pamoja na jamii inayozunguka wakakaa pamoja wakaibua miradi ambayo inaigusa jamii moja kwa moja. Pengine ni hospitali, pengine ni mradi wa maji, pengine ni mradi wa elimu na miradi mingine ambayo kwa jamii hiyo ambayo inazunguka huo mradi inakuwa ni kipaumbele kuliko kipindi cha nyuma ambapo mgodi ilikuwa inaangalia financial status na inaamua kufanya mradi ambao pengine kwenye jamii hauna manufaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi toka marekebisho hayo yalipofanyika 2017 na utekelezaji wake ulipoanza 2018 baada ya kufanya kutengeneza kanuni, tuna mafanikio makubwa sana katika maeneo hayo. Tunao miradi mikubwa ambayo imefanyika pale mkoa wa Geita, barabara sasa hizi ukienda Geita, barabara za lami, kuna mataa barabarani, kuna mashule mengi tu yamejengwa pale Geita, hospitali. Tunao mradi wetu mwingine wa Bulyanhulu, kuna dispensaries zimejengwa katika wilaya ya Kahama na halmashauri ya Msalala. Maeneo hayo yote jamii zimeweza kunufaika na hili swala la corporate social responsibility, kuhakikisha kwamba siku ambapo miradi hii inakoma, basi jamii iliyoko katika maeneo yale kwanza inaweza kuwa na miradi ambayo inaweza ikaendelea kujikimu baada ya mgodi kuwa umefungwa, lakini cha pili kuweza kufaidika na madini ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka katika maeneo yao, kwa sababu madini yanakwisha. Ipo siku mradi huo utafika mwisho, aidha miaka 10 au miaka 20 wataondoka. Lakini kama kuna hospitali, kuna majengo, kuna miundombinu, basi jamii itakuwa na fikra kwamba yale madini ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka katika jamii yetu yameweza kutunufaisha kwa kitu ambacho kinaonekana. Swala la local content ni swala ambalo serikali yetu imeweza kufanya mabadiliko ya sheria mwaka 2017 na kuhakikisha kwamba fedha yote ya manunuzi ambayo inafanyika katika migodi inabaki nchini. Kama nilivyosema, asilimia zaidi ya 70 ya fedha yote ambayo inawekezwa katika migodi inawekezwa katika masuala ya manunuzi pamoja na kutoa huduma. Sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 iliahidi kutoa ajira kwa Tanzania, hasa vijana wenzangu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pamoja na serikali kufanya mabadiliko hayo ya kisera, mabadiliko hayo ya kisheria na ya kikanuni, vijana ni lazima tuchangamkie fursa zilizopo katika maeneo hayo. Serikali ilipoahidi kutoa ajira, ajira hizo ni pamoja na hizi za masuala yaliyoko migodini. Tusikae vijiweni, tusikae kwenye maeneo ambayo sio maalum, tukabaki tunailalamikia serikali kwamba hakuna ajira nchini kwetu. Lengo la serikali au jukumu la serikali ni kuweka mazingira wezeshi kwa watu, wananchi wake, lakini pia kwa vijana wake, ili waweze wao sasa kuchangamkia hizo fursa. Kwa hiyo katika hili swala la local content tunayo maeneo mbalimbali ambapo vijana mnaweza mkawekeza. Tunalo swala la kutoa huduma ya chakula katika migodi. Tunalo swala la kutoa ulinzi kwa vikundi vya vijana ambavyo vimesajiliwa na vikapitia masuala ya mgambo. Tunalo swala la vijana kwenda kutoa hata uchafu katika migodi ile, kwa maana zile scraper, na ukaenda ukaziuza sehemu nyingine na ukapata fedha. Lakini pia tunalo swala la kufanya usafi. Tunafahamu migodi inachukua mazingira makubwa sana kwa maana ya maeneo. Kuna wengine mpaka wana kilomita square 200. Mule ndani yatahitaji usafi kwa maana ya kimazingira, usafi ya sehemu za kulala, usafi wa maeneo wanayofanyia kazi. Vijana, hizi zote ni fursa ambapo mnaweza mkaingia na mkapata kazi. Lakini pia kuna masuala ya huduma ambazo zinatolewa katika migodi. Kuna kutoa masuala ya huduma za baruti, kwa sababu migodini wanapasua miamba. Kuna masuala ya vifaa, vipuli vya kufanyia kazi kwenye zile mitambo yao. Kuna ajira mule katika migodi ambapo kwa mujibu wa sheria ya local content zaidi ya 80% wanatakiwa wawe wa Tanzania, tena vijana, kuendesha ile mitambo ya kudrili, ile mitambo ya kupakia vifusi na kupeleka katika sehemu ya kuchenjulia Na maeneo kama hayo. Lakini kuna yale uwekezaji ambao ni mkubwa zaidi. Kuna kuuza vipuri au zile dump trucks, kwa maana vile vifaa vinavyotumika migodini. Huo ni uwekezaji ambao una fedha nyingi, unawekeza fedha nyingi unapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kijana mmoja mmoja pengine unaweza ukashindwa kufanya. Vijana jiundeni kwenye vikundi. Serikali yetu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zingine zinatoa mikopo. Twende kule tukapate mikopo, mje Tume ya Madini ambapo tuna ofisi zaidi ya tuna ofisi 31 Tanzania nzima. Kila mkoa una ofisi. Nenda ofisi ya madini. Kwa haya machache ambayo nimeyasema, lakini ofisi ya madini iliyo katika mkoa uliopo kijana utaweza kupata maelezo zaidi ya nafasi au fursa zilizopo migodini ili muweze kuwekeza, muweze kupata ajira na tuweze kutekeleza lengo la serikali ambalo tulijiwekea katika ilani ile ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kuweza kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi. Nitoe wito kwa ndugu zangu wawekezaji. Hili swala nililosema la corporate social responsibility au leseni ambayo utaipata ya uhalali wewe kufanya kazi zako kwenye jamii, basi ni kitu ambacho ni shirikishi. Ni muhimu kashirikisha halmashauri inayokuzunguka, ni muhimu kashirikisha serikali ya kijiji inayokuzunguka ili kuibua miradi ambayo itaweza kutekelezeka katika maeneo yale. Na miradi hiyo ni lazima ikubalike kwa pamoja kati ya wewe mwekezaji pamoja na serikali ya kijiji au halmashauri, maeneo ambapo miradi hiyo itajengwa. Si vyema sana, kuna baadhi ya ndugu zetu wawekezaji wanajenga miradi hiyo au huduma hizo ndani ya maeneo yao ya license au ndani ya maeneo yao ya migodi, na wakaiita ni miradi ya jamii. Sisi kwa sheria ya madini tunaamini miradi yote inayojengwa ndani ya mipaka ya license ni miradi ya mwekezaji na ni maalum kwa ajili ya yeye, wafanyakazi wake pamoja na watu wote anaohudumia katika ule mradi. Kwa hiyo ni vizuri sana miradi ambayo inakubalika ikajengwa nje ya mipaka ya license ili kuonyesha umuhimu wa mradi huo kwa jamii inayokuzunguka. Na kama nilivyosema hapo awali, license za aina hii hauzipati kokote serikalini, utazipata kwa wewe kuweka uhusiano mzuri na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo miradi iwekwe kwenye maeneo ambayo wananchi watafika kwa urahisi, watahudumiwa kwa urahisi, kwa sababu tunafahamu kuna sheria za migodini ambazo zina utaratibu wake wa namna kuingia migodini. Kwa hiyo miradi ya aina hiyo ikiwekwa kwenye migodi inaleta usumbufu kwa aina moja au nyingine kwa wananchi ambao wanaenda kuipata huduma hizo, kuweza kupata usumbufu namna ya kuingia kwenye maeneo hayo ya migodi. Kwa hiyo nitoe wito tu, ni vyema kabisa kabisa, na nasisitiza miradi ambayo inajengwa kwa ajili ya wajibu wa kampuni au mgodi kwa jamii inayozunguka, basi iwe shirikishi kwa maana ya serikali ya kijiji, halmashauri na hata TAMISEMI kwa ujumla wake. Kwanza gharama ya kuijenga, maeneo ya kuyajenga na value for money ya miradi hiyo, ili jamii pamoja na Tanzania kwa ujumla wake waweze kunufaika na miradi hiyo kwa asilimia.